Madaxa rugta ganacsiga maamul goboleedkan Gaarissa, Maxamed Salaada, ayaa dowladda Gaarissa ugu baaqay in ay lacagaha ka maqan siiyaan qandaraaslayaasha.
Kuna wafanyabiashara wengi ambayo wanafanya biashara na serikali ya kaunti. Tunataka, kuna pesa nyingi ambaye serikali ya kaunti kama pending bills haijatoa kwa wafanyabiashara ambayo walifanya biashara na wao. Tungeipenda sana sisi kama wana chapter ya Chamber na Chamber ya Commerce, serikali ya kaunti ijaribu sana kuwapatia watu pesa zao ambaye wameifanyia kazi, kwa sababu mambo ya COVID-19 imefanya biashara ya wafanyabiashara iende chini na hata pesa circulation yake imekuwa kidogo sana. Kwa hivyo tunataka kaunti iingilie na tafadhali wapatie pesa kwa wafanyabiashara vile wamefanyia kazi. Jambo lingine pia tunashukuru Wizara ya Afya kwa kusaidia watu kutoatoa hizi mamaska na kuwaambia wananchi na wafanyabiashara ya kwamba vile wangejizuia kwa hii ugonjwa ambaye imeleta madhara makubwa kwa kaunti yetu ya Garissa na dunia mzima. Kwa hayo machache yangu ni kushukuru pia mara ya pili serikali kuu na serikali ya kaunti kwa kutupatia environment mzuri sisi kama wafanyabiashara ya kufanya biashara hapa Garissa. Asanteni. Mambo ya corruption, sisi kama wanachempa ama wafanyabiashara hapa Garissa na nafikiri nchi nzima hatuungi mkono mambo ya ufisadi ambayo inaendelea katika nchi hii ya Kenya. Sana sana corruption ambayo imefanyika kwa hii mambo ya COVID-19. Vile rais alisema ya kwamba rais yetu vile amesema, ambaye pia ni patron ya KNCCI, ya kwamba hii investigation ya COVID ifanywe kwa muda wa siku 21. Si tunaunga mkono EACC na DCI wafanye kazi yao bila siasa na chochote kuingilia, na baada ya siku 21 vile rais ametoa amri itokee kazi ifanywe na wenye kufanya na kuiba madawa na vitu vyote ambayo ilikuwa inahusiana na mambo ya COVID-19 washikwe na serikali ifanye, I mean, wapelekwe kotini na hatua ichukuliwe. Yes.